Kristo apewe sifa. Ukifungwa kwenye gereza, uwe na uhakika vitu vingi vitaharibika. Huwezi kufanyika mwanafunzi wa Kristo kama kuna mahali kitu chako kimeshikiliwa kwenye gereza. Haiwezekani. Nafsi iko gereza, imefungwa na mizimu ya ukoo, imeshikiliwa na chale ulizochanjwa, imeshikiliwa na kigoda cha mganga ulikokaa, halafu unataka uwe muombaji. Haiwezekani. Na ndio maana unakuta huko kwenye makundi ya waombaji ndimo wazinzi wanapokaa, ndimo walevi wanapokaa, ndimo wachawi wanapoishi. Tena kwenye hili eneo ndio usiseme. Angalia vikundi vingi makanisani, nafikiri kwa nini vimekufa vya maombi. Wachawi wanakaa katikati ya waombaji, kuwatoa waliofungwa kwenye nyumba za kufungwa. Unatamani kumiliki na kutawala duniani, lazima kwanza utoke kwenye magereza. Unatamani kuona mtu fulani amepona kwenye ndoa yake, pambana kuomba ili atoke gerezani, ndio ndoa yake itakuwa salama. Ukiendelea tu kusema jamani, fulani anaivuruga ndoa, hutamsaidia kwa sababu kuna jambo limeshikiliwa kwenye gereza. Akitoka kwenye gereza ndio ndoa itakuwa salama. Akitoka